Sky TV.
Naam, hujambo na karibu katika Sky TV kupitia ulimwengu wa habari. Habari kuu siku huu ni pamoja na kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu yahairishwa. Na katika habari za kimataifa, Marekani yaiwekea vikwazo kundi la Pareco FF la DRC. Na katika michezo, rais wa TFF Wallace Karia afunga semina ya FIFA. Na jambo na karibu mtazamaji katika ulimwengu wa habari kutoka Sky TV. Mimi ni Maliango Mugeta. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu anatarajiwa kusomea maelezo ya mashahidi Agosti 18, 2025 katika kesi ya uhaini inayomkabili katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu tarehe 18 Agosti 2025. Mindi Joseph ana undani wa taarifa ifuatayo.
Hatua hiyo imekuja baada ya mvutano wa kisheria baina ya Lissu anayejitetea mwenyewe dhidi ya jopo la Jamhuri mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga anayesikiliza shauri hilo. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, hakimu Kiswaga alisema
Mawasilisho ya pande zote mbili yani hayatanifanya mimi niahirishe shauri kwa sababu ya kuandaa maamuzi. Hapana, hizi ni orders tu, kutolea orders tu, vitu vidogo vidogo tu, hata sio kwa ajili ya maamuzi. Kwa hiyo leo hii nitaahirisha shauri tarehe ijayo kwa ajili ya kufanya committal proceedings, kwa ajili ya committal, sio tena tarehe kwa ajili ya maamuzi. Haya mawasilisho nitayatolea amri kwa tarehe hiyo kwa kuzingatia maamuzi ya Mahakama Kuu ambayo yalikuwa yako wazi tu, yanahusu sio mashahidi wote, sio mashahidi wote, yanahusu only civilian prosecution witness. Zile oda zote sita hazihusu mashahidi wote, only civilian prosecution witness, si ndio?
Wakili Dr. Rugemeleza Nshala amesema bado haijafahamika iwapo kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu itarushwa moja kwa moja ama la.
Lakini namna gani kama inarushwa au haitarushwa, tutafahamu kwa tarehe hiyo kama anarusha matangazo yaendelee kurushwa ili umma uweze kujua, au kwamba tu mambo yaishie kwamba wale ambao wanahudhuria mahakamani ndio ambao watasikia huo ushahidi.
Makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche amewataka wafuasi wa chama hicho kutokata tamaa juu ya mwenendo wa kesi ya mwenyekiti wao Tundu Lissu.
Na Wanachadema na Watanzania, haya yote ni kujaribu kuwakatisha tamaa. Sisi hatukati tamaa, tutapigania haki, na haki anayopigania Tundu Lissu sio yake tu, ni kwa Watanzania wote, kwa sababu wewe unaweza kufikiri leo hayakuhusu, kesho ukawekewa kesi wakajaribu kuficha mashahidi. Tunataka kesi iwe live streamed kama kawaida, Watanzania wapime huo uhaini ambao umemshikilia Lissu tangu siku zote ni nini.
Katika kesi hiyo Lissu anakabiliwa na shtaka moja la uhaini akidaiwa kutenda kosa hilo Aprili 3, 2025 kwa madai ya kuhamasisha kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mindi Joseph, Sky TV.
Vyama vya siasa vya Democratic Party DP, Sauti ya Umma SAU pamoja na Civil United Front ya CUF vimechukua fomu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwandishi wetu Ibrahim Jamal ana undani wa taarifa hii.
Vyama hivyo vimeongeza idadi ya vyama vilivyochukua fomu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kufikia vyama 14 hadi hivi sasa. Mapema leo chama cha Democratic Party kimekuwa cha kwanza kuchukua fomu mida ya asubuhi, kikiongozwa na mgombea urais Abdul Juma Mluya, mgombea mwenza Sadun Abdulrahman Hatib na kutamba na sera ya kupambania walala hoi.
Ni wakati ambao sasa umefika kwa masuala yote mtambuka kuwa mwisho wa malalamiko kwa wananchi. Moja, tutahakikisha kwamba sekta ya afya inakwenda kuwa na utekelezaji mzuri kwa mama wajawazito. Hakutakuwa na malipo ya kadi, hakutakuwa na malipo ya kujifungua, lakini vile vile serikali itakuwa na wajibu wa kuwatunza mama mjamzito na mtoto kwa kumpa lishe bora kwa muda wa miezi 3.
Baada ya Democratic Party kilifuata chama cha Sauti ya Umma SAU kikiongozwa na mtiania wa nafasi ya urais Majalio Paul Kiala. Walinadi sera zao za kushughulikia afya, kilimo pamoja na kuahidi kutengeneza ajira nyingi zaidi na maisha duni.
Tuna kusudi kubwa la kutaka kufanya mapinduzi ya kiuchumi katika taifa letu Tanzania. Tunazo nguzo kuu tatu za kiwanda, viwanda, kilimo na teknolojia. Kupitia nguzo hizi tuna imani tunakwenda kumkomboa Mtanzania, tunakwenda kutatua matatizo na changamoto nyingi ambazo zinatukabili kama taifa kwa muda mrefu, ikiwemo swala la ajira. Tunatarajia kutengeneza ajira milioni 10 ndani ya kipindi cha miaka 5 hii, endapo Watanzania watatupa ridhaa ya kuweza kuongoza.
Mida ya saa 9 alasiri, chama cha Civic United Front CUF kikatia nanga katika tume ya uchaguzi Ndejengwa jijini Dodoma na kukaribishwa na mkurugenzi wa uchaguzi Ramadhan Kailima aliyewaongoza vema na kuchukua fomu kwa mwenyekiti Mheshimiwa Jaji wa Rufaa Jacobs Mwambegele na kisha kuongea na wanahabari.
Haki ya kuhakikisha kwamba keki ya taifa inatumika na Watanzania wote na haitumiki na Watanzania wachache, kwa sababu sasa hivi kuna kundi la Watanzania ambao wananeemeka na nchi na kuna kundi la Watanzania ambao wao kazi yao ni kulalamika. Wenyewe ni mashahidi kwamba sasa hivi kuna watu wanalalamika sana, kuna wanaolalamikiwa sana. Lakini pamoja na hayo, CUF inasema kwamba hayo yataisha pindi CUF ikishaingia madarakani.
CUF inakuwa chama cha 14 kufika INEC kuchukua fomu ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu zoezi la uchukuaji fomu kuanza rasmi Agosti 9 mwaka huu 2025. Nikiripoti kutoka katika Tume Huru ya Uchaguzi hapa Dodoma, mimi ni Ibrahim Jamali wa Sky TV.
Na asante Ibrahim Jamal kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya hapo nchini imekamata tani 30 za dawa mpya ya kulevya iliyokuwa ikiingizwa nchini kama mbolea kati ya mwezi Juni na Julai mwaka huu. Nora Damian ana taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari, Kamishna Jenerali wa mamlaka hiyo Aretas Lyimo amesema watuhumiwa 7 wakiwemo raia wawili wa Sri Lanka na Watanzania 5 walikamatwa Julai 26 mwaka huu jijini Dar es Salaam, na dawa hizo zilikamatwa kwenye kontena zikitokea Sri Lanka, hii ikiwa ni mara ya pili kuingizwa nchini.
Tarehe 26 Julai 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ilikamata shehena mpya ya dawa za kulevya aina ya Mitragyna speciosa mifuko 756 yenye uzito wa jumla ya kilogramu 18,485.6 sawa na tani 18.5 iliyokuwa ikiingizwa nchini kama mbolea na kuwahusisha watuhumiwa 7.
Wakiwemo raia wawili wa nchi ya Sri Lanka ambao ni Jagathi Prasana Maduma Welaje mwenye umri wa miaka 46 na Santhush Ruminda Hewaje mwenye umri wa miaka 25. Watanzania waliokamatwa ni Riziki Abdalla Shaweji mwenye umri wa miaka 40, Andrew Atanas Nyembe mwenye umri wa miaka 34, Mariam Shabani Mgatila mwenye umri wa miaka 40, Ramadhani Sanze Saidi mwenye umri wa miaka 57 na Godwin Melchori Mafikiri mwenye umri wa miaka 40. Dawa hizi zilikuwa kwenye kontena lenye ukubwa wa futi 40 zikitokea nchini Sri Lanka. Hii ni mara ya pili kukamatwa kwa aina hii ya dawa mpya za kulevya, ambapo mwezi Juni mwaka huu tulikamata mifuko 450 yenye zaidi ya uzito wa tani 11.5 za dawa hiyo mpya ya kulevya aina ya Mitragyna speciosa iliyoingizwa nchini kama mbolea ikiwa kwenye kontena lenye ukubwa wa futi 20 ikitokea pia nchini Sri Lanka, ikiwahusisha watajwa hapo juu.
Mamlaka hiyo inaendelea na operesheni katika maeneo mbalimbali nchini ili kuvunja mitandao na kubaini mbinu mpya za biashara na matumizi ya dawa za kulevya, ikiwemo kuongeza wigo wa utoaji elimu juu ya madhara ya dawa za kulevya. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky.
Asante Nora Damian kwa taarifa hiyo. Wahamiaji haramu 39 wakiwemo watoto na ni raia wa Burundi wamekamatwa na idara ya uhamiaji katika mkoa wa Geita kwa kuishi nchini kinyume na sheria. Michael Bundala ana undani wa taarifa ifuatayo.
Taarifa aliyoitoa mrakibu mwandamizi wa idara ya uhamiaji Donald Limo, ambaye ni kaimu afisa uhamiaji mkoa wa Geita, imeeleza kukamatwa kwa raia hao wa Burundi kufuatia operesheni inayoendelea kufanywa na idara ya uhamiaji. Akitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari, amesema wahamiaji hao haramu 39 ni raia wa Burundi ambao kati yao 12 ni watoto na tayari Watanzania wawili wamekamatwa kwa kuwapangisha wahamiaji hao pamoja na kuwatumikisha katika mashamba ya mihogo na mahindi.
Kamata Watanzania wawili ambao hawa tuhuma zao ni kwamba mmoja alikuwa amewapangisha katika nyumba yake, lakini wa pili yeye alikuwa anawatumikisha hawa wahamiaji haramu baadhi yao katika mashamba yake ya miogo na mahindi. Na hawa wote wahamiaji haramu 39 walikamatwa katika pori la akiba linaitwa Mshinde, lakini pia wapo baadhi yao wamekamatwa katika stendi kuu ya mabasi ya mjini Geita, lakini pia katika kijiji cha Igati na maeneo mengine yanayozunguka pori la akiba la Mshinde. 39, nikiendelea kunyambulisha, kuna mtu mmoja ambaye bado tunaendelea na mahojiano naye kwa sababu hatujaweza kubaini, hatujaweza kufikia mwisho katika uchunguzi wetu kuweza kubaini kwamba ni raia wa Burundi au ni raia wa Tanzania.
Mmoja wa wahamiaji hao waliokamatwa na idara ya uhamiaji amesema amekuja hapa nchini kutafuta maisha kutokana na hali ya ugumu wa maisha nchini kwao.
Lulimbutse Amadi, natokea Burundi, Mishiha Mkirehe. Nimekuja huku kutafuta maisha, kwetu hali ngumu, hatuna kwa kutafutia. Nina wiki nzima huku Geita. Kama jinsi mnavyotuona sisi kwetu hakuna namna, kwa hiyo inabidi tuingie huku Tanzania tukatafute maisha.
Operesheni hiyo iliyofanikisha kunaswa kwa wahamiaji hao haramu imefanyika tangu Agosti 8 mpaka 11 mwaka huu, na hatua itakayochukuliwa na idara ya uhamiaji ni kuwarudisha makwao nchini Burundi wahamiaji hao haramu. Michael Francis Bundala, Sky TV.
Naam, asante Michael Bundala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji unaotazama Ulimwengu Habari kutoka hapa Sky TV, na habari tulio nayo katika usiku huu ni pamoja na wananchi wenye migogoro ya mipaka katika wilaya Mbarali mkoa wa Mbeya watarajiwa kuweza kupatiwa suluhisho la kudumu. Naam, unaitazama Ulimwengu wa Habari kutoka Sky TV. Mimi ni Malyango Mugeta.
Serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imeanzisha mpango kabambe wa ugawaji wa hati miliki zaidi ya 60,000 kwa wakazi wa wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya kupitia programu ya kliniki ya ardhi. Taarifa zaidi naye Upendo Kibetile.
Mpango huo unalenga kumaliza migogoro ya mipaka inayosababisha migongano baina ya familia, kaya na hata taasisi mbalimbali. Na katika kuhamasisha ushiriki wa wananchi, mkuu wa wilaya ya Mbarali Maulidi Surumbu amesema katika wilaya hiyo zaidi ya watu 700 wamenufaika na programu hiyo, huku akitoa wito kwa wananchi kuendelea kujitokeza.
Hivyo ndugu wananchi, napenda kutoa rai kwenu kujitokeza kunufaika na mpango huu. Nimejulishwa kuwa programu hii imeanza takriban siku 4 zilizopita, lakini mpaka leo watu zaidi ya 700 wameweza kunufaika kwa muda wa siku 4. Maana yake mpaka programu itakapoisha tarehe 18 Agosti 2025 tutakuwa na wananchi wengi sana wa wilaya yetu ya Mbarali watakaonufaika na programu hii. Kwa hiyo niwaombe sana mjitokeze kwa wingi.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya ardhi Geoffrey Mwanjobele anaeleza hali halisi ya upatikanaji wa hati kwa kipindi cha nyuma.
Hapo awali upatikanaji wa hati ulikuwa ni muda mlongo mrefu sana, lakini sasa hizi mifumo imeunganishwa, mifumo ya TEHAMA, mwananchi anapata hati kwa muda mfupi. Lakini swala sio kupata hati, swala ni migogoro ambayo kwa asilimia kubwa sana wananchi walikuwa wakigombana. Kwa hiyo hii ndio tija ya kujua, je, mimi mgogoro wangu nitafikia Mbarali hatua ya kwamba unapolalamika eneo lako tunakwambia tupe hati yako, hati yako inasemeje, na tupe hati yako. Hiyo ndio tija ya juu kabisa kabisa katika kutatua migogoro.
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Mbarali wameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuwaletea huduma ya kliniki ya ardhi karibu na makazi yao, huku wakieleza. Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Mbarali wameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuwaletea huduma ya kliniki ya ardhi karibu na makazi yao, huku wakieleza kuwa hatua hiyo itawasaidia kuondokana na migogoro ya mipaka kati ya familia na kaya ya jirani.
Tulikuwa tunaingiliana kwa namna ya mawe ya mwanzo kwamba ni mawe ambayo alikuwa anaweza kuhama, mtu anaweza akahamisha akabadilisha mpaka akatengeneza mpaka mwingine wakati wewe haupo. Lakini leo kupitia hati, manake tayari huu ni mpaka wa kudumu ambao utaendelea kubaki kama walivyochora wataalamu.
Tu serikali na Wizara ya Ardhi jinsi inavyotatua changamoto za upatikanaji wa hati kwa haraka. Tunashukuru sana kwa upatikanaji wa hati tofauti na miaka ya nyuma tulipokuwa tunasumbuka.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Upendo Kibetile, Sky TV.
Naam, asante Upendo Kibetile kwa taarifa hiyo kutoka jijini Mbeya. Wakandarasi wanawake kutoka kampuni nne tofauti hapa nchini wanatarajiwa kujenga barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 20 kutoka Rwanda hadi Idiwili katika wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe kwa gharama zaidi ya shilingi bilioni 45. John Kiango ana taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika hafla ya makabidhiano ya eneo la mradi kwa makandarasi yao, meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe, Mhandisi Suleiman Bishanga amesema kuwa mradi huo unatarajiwa kukamilika ndani ya mwaka mmoja. Aidha, amebainisha kuwa utekelezwaji wa mradi huo ni sehemu ya matakwa ya kisheria ya kutoa fursa kwa makundi maalum yakiwemo wanawake.
Hawa makandarasi wanawake ni kutokana na sheria ya manunuzi ambayo ilielekeza. Mheshimiwa Rais alitoa mabadiliko kidogo kwenye ile sheria kwa ajili ya kuunganisha vikundi maalum ambavyo vinahusisha wanawake, vijana, walemavu na wazee. Sasa hapa tunaenda kutekeleza ile sheria ambako jumla ya kilomita 20 ambazo zenye hizo gharama nilizotaja 42 bilioni ndio tunazishuhudia leo, tunawakabidhi akina mama waweze kutengeneza. Mradi huu kwa mujibu wa mkataba wetu ni mwaka mmoja na unaanza rasmi baada ya kuonyesha site. Tutakuwa na mwezi mmoja kwa ajili ya mobilization na baada ya hapo wataanza kazi rasmi. Kwa hiyo tunatarajia kwenye mwezi wa 9 mwakani mradi huu utakuwa umekamilika.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Songwe Jabir Makame, ambaye alikuwa ni mgeni rasmi, amewataka makandarasi yao kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati na kuzingatia masharti ya kimkataba.
Wito wangu ambao ningependa kuutoa kwenu ni kuhakikisha tu kwamba mnatekeleza mradi huu kulingana na maelekezo ya kimkataba.
Na uweze kukamilika kwa wakati ili wananchi waweze kunufaika na ujenzi wa barabara hii. Lakini niwaombe ndugu zetu wa TANROADS kuhakikisha kwamba mnasimamia ipasavyo utekelezaji wa mradi huu, lakini hali kadhalika mkandarasi mshauri ambaye anayehusika na kuweza kutoa ushauri kwenye utekelezaji wa mradi huu aweze kutekeleza majukumu yake ili kazi yetu hii ikamilike kama vile inavyotakiwa.
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mbozi, Majaliwa Mlawizi, amewaomba makandarasi kuwatumia wananchi wa eneo hilo katika kazi ndogo ndogo za mradi ili kuwapatia ajira na kuongeza kipato. Huku kwa niaba ya makandarasi hao, Rais wa Chama cha Makandarasi Wanawake Tanzania, Injinia Judith Odunga, amemshukuru Rais Samia na kuomba ushirikiano kwa wananchi.
Tusimamie kwa maana ya kulinda rasilimali au vitu vitakavyotumika, vifaa mbalimbali vitakavyotumika kwa ajili ya ujenzi huu. Tusije tukawa ni watu wa sehemu ya kuweza ya kuhujumu huu mradi. Tuwe waaminifu. Wale tunaopata fursa ya kuja kushiriki kwenye shughuli hii tuwe waaminifu. Lakini na sisi wengine tuwe waangalizi, tusiangalie mtu anaondoka na mfuko wa simenti alafu namuacha tu.
Mpaka sasa hivi ndani ya uongozi wake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kama mnavyotuona tumekuja kujenga barabara ya lami kilomita 20. Wanufaika ni wana Idiwili, Rwanda, Iyula na nyote mlioko hapa katika vijiji jirani, na nafikiri itakuwa ni inawarahisishia usafiri. Tunakuombeni sana ushirikiano kama alivyosema mwenyekiti wa CCM wilaya, mshirikiane na sisi vizuri katika kazi tunapokuja ili tuweze kutimiza lengo la kujenga maendeleo ya wilaya yetu ya Mbozi.
Wananchi wa maeneo yanayopitiwa na mradi huo wametoa maoni yao wakieleza kuwa wana matumaini makubwa kuhusu manufaa ya barabara hiyo.
Tunashukuru kutuletea lami, maana tulikuwa tunaingoja kwa hamu kulingana na usafiri ulikuwa unatusumbua, kwao tunaona kwamba mkitutengenezea usafiri utatusaidia. Kwao tunashukuru kama serikali tuna.
Huu mradi tumepokea vizuri sana, tena kwa nguvu, kwa sababu utatusaidia sana. Kwa mfano kipindi cha masika tulikuwa tunapata shida mno mno mno. Kwa sasa hivi mambo yatakuwa fresh, hata ajira, vijana watapata ajira, watapata pesa ya kuendesha maisha yao iwapo watatekeleza walichoongea kwamba kipaumbele ni wenyeji.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Asante John Kiango kwa taarifa hiyo. Mpango wa kunusuru kaya masikini kwa awamu ya pili umetajwa kuwa ni mkombozi mkubwa kwa wananchi wa vijiji vya Lemanyata na Lemgor katika halmashauri ya wilaya ya Arusha kwa kubadilisha maisha yao kwa kiasi kikubwa tofauti na walivyokuwa hapo awali. Amina Ngahewa ana taarifa zaidi.
Wanufaika hao wamebainisha hayo wakati walipotembelewa na wadau wa maendeleo kutoka ubalozi wa Uingereza ili kuweza kuona malipo ya walengwa yanavyofanyika katika mpango wa kunusuru kaya maskini, ambapo wameshuhudia zoezi hilo katika vijiji viwili katika dirisha la 24 sehemu ya pili, pamoja na kupokea maoni kutoka kwa walengwa ili kuona ni kwa namna gani mpango huo unaendelea kuboreshwa na kuongeza ufanisi katika utekelezaji wake.
Kupitia hii kunufaika na TASAF tumefurahi, maana wengine tulikuwa tuna hata biashara, lakini tukapata biashara. Wengine wanauza mahindi kama hivyo mnavyoona, wana kuku nyumbani, wana mbuzi, wengine wakanunua hata cherehani za kushonea, wengine wanatengeneza sabuni kwa kupitia hiyo hela ya TASAF. Tunashukuru sana sana kwa niaba ya mama wote.
Tumepata uelewa wa kuweka hisa. Mwanzo hatukuwa tunaweka, lakini baada ya kuja nyie, sasa hivi tunaweka hisa zetu. Pia tumenufaika kuku, kilimo, mboga mboga, utengenezaji wa sabuni. Pia zile hela ambazo tulikuwa tunasaidiwa kama mradi, tumebuni biashara mbalimbali ambapo mwanzo hatukuwa na hizo biashara.
Kwa kweli imewasaidia kwa sababu anajikuta hata kipindi cha likizo kwa watoto, watoto hawatakuwa tena na changamoto ya kwenda mashuleni kuhusu Sare za shule au madaftari, kwa sababu wanapojipatia ile kidogo kutoka TASAF kwa kweli wanasaidia watoto, wanakuwa wepesi wa kwenda mashuleni.
Wakitoa taarifa ya utekelezaji wa mpango huo, watendaji wa maeneo hayo wamebainisha ni kwa namna gani umekuwa na manufaa katika vijiji vyao na idadi za kaya zilizonufaika, huku Emmanuel Ruanzo ambaye ni afisa uhaulishaji fedha kwa walengwa kutoka TASAF makao makuu akibainisha malengo ya ziara ya ubalozi huo.
Jumla ya kaya 375 zinanufaika na mpango wa kunusuru kaya maskini. Shughuli mbalimbali zilitekelezwa katika sehemu ya pili ya mpango wa njia shirikishi. Jumla ya kaya 380 zilitambuliwa na kujaziwa madodoso. Baada ya taarifa kuchukuliwa, zilichakatwa na matokeo yalionyesha jumla ya kaya 375 ndio zilizokidhi vigezo vya kuingia katika mpango.
Walengwa wameendelea kupokea ruzuku ambayo inatolewa kila baada ya miezi miwili. Ruzuku za walengwa zimetolewa katika vipindi 29 vya malipo katika kijiji chetu kuanzisha dirisha la Julai na Agosti 2020 hadi Machi Aprili 2025. Kwa vipindi hivi vyote malipo yalifanyika jumla ya shilingi 1,139,132,000 shilingi 685.
Tumeweza kushuhudia malipo katika vijiji viwili ya dirisha la 24 la walengwa wa mpango wa kunusuru kaya maskini katika malipo ya Mei Juni 2025 ambayo likiwa ni dirisha la 24 katika mpango wa kunusuru kaya maskini sehemu ya pili. Kwa ujumla wameridhika na utaratibu wa utekelezaji wa mpango jinsi ulivyo, na wamejionea na wameshuhudia jinsi walengwa wanavyolipwa na kupata maoni ya walengwa namna ya kuboresha mpango, kitu gani cha kuongeza, kitu gani cha kupunguza na kitu gani kufanya maboresho ili kuleta ufanisi wa utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya maskini za walengwa.
Amina Ngahewa, Sky TV.
Asante Amina Ngahewa kwa taarifa hiyo. Wakati maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 yakizidi kupamba moto katika nafasi ya urais, ubunge pamoja na udiwani katika maeneo mbalimbali nchini, baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma wamekuwa na maoni mseto kuelekea katika uchaguzi mkuu. Sofia Daudi ana taarifa zaidi.
Ni mchakamchaka wa vyama vya siasa kupishana katika lango la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Wakati maandalizi ya uchaguzi mkuu ukiendelea, baadhi ya wananchi wa jijini Dodoma wana shauku ya kujua ni nini wagombea watazungumza katika majukwaa yao.
Nafikiri sasa wakati huu ni wakati wa kusikiliza sera, kampeni zinakwenda kuanza ili Oktoba 29 tuweze kwenda kuamua nani awe kiongozi. Sasa mwananchi au Mtanzania mwenzangu ni kuangalia ni wapi kwenye sera nzuri na uweze kuchagua kiongozi ambaye ataongoza ndani ya miaka 5.
Nafikiri ni ndio muda mzuri kwa sababu ndio demokrasia kwamba tuwepo tuwasikilize katika kila baada ya miaka 5 yule ambaye ataonekana kwamba ana zile sera ambazo zinagusa maisha ya wananchi, huyo ndio atakuwa ndio mtazamo wa wananchi walio wengi kuweza kujua kwamba ana uwezo wa kutuvusha katika yale ambayo mahitaji ya wananchi.
Kinachohamasisha kikubwa ni amani, kwa sababu bila amani hatuwezi kufanya mambo mengi. Tunaweza tukasema kwamba uchaguzi ni viongozi tu ambao wanaoingia na kutoka.
Kimsingi demokrasia haikuja ili itugawanye. Demokrasia imekuja ili ituunganishe. Sasa ukiona mtu analeta sababu ya demokrasia kipindi kama hichi kwa ajili ya kutugawanya, basi huyo atakuwa ni mtu adui katika taifa letu.
Tunaona kuna vyama vingine vinaibuka ni vyama vya msimu. Sasa tunashindwa kuelewa chama A hiki kimetoka shimoni, kimeibuka tu kwenye uchaguzi. Ni vema basi, ningeshauri hivi vyama vionekane wakati wote wa miaka 5, ili hata kinapokwenda kuchukua fomu na kutangaza kwamba kinakwenda kumwaga sera, inakuwa na mantiki au inakuwa na tija kwa wananchi, tunakuwa tunakielewa.
Chama changu ni kisafi, mimi mwenyewe ni msafi, mgombea mwenza wangu ni msafi, hatuna mawaa yoyote yatakayotuzuia kwenda kufanya uamuzi wowote kwa mustakabali wa nchi yetu.
Misingi iliyoasisiwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama chetu ya upendo daima pamoja, tukaiendeleze pamoja.
Lakini msingi mkubwa wa amani na utulivu.
Chama chetu tunasema taifa kwanza, vyama baadaye. Sisi kama NRA tuko tayari kukosa uongozi endapo hatutaupata, lakini nchi ibaki salama. Hatuna sababu ya kuingiza nchi katika machafuko kwa sababu ya uchaguzi. Baada ya uchaguzi kuna maisha.
Kwanza, moja itakuwa uzalendo, pili uzalendo, tatu uzalendo.
Uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025 ambapo wananchi watachagua rais, madiwani pamoja na wabunge. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Sofia Daudi, Sky TV.
Naam, asante Sofia Daudi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari, tamati ya habari za kitaifa. Mapumziko mafupi, tukirejea tutaingia katika uchumi na biashara, ambapo huko tutakutana naye Godliness Gaspar.
Sky TV.
Hivi umewahi kujiuliza kuwa ukiwa katika jiji la Dodoma ni wapi sehemu nzuri ya kupumzika? Nikwambie, jibu ni moja tu, ni Central Apartment. Wao wako Kikuyu, mtaa wa Image, jirani kabisa na kanisa la Moravia. Vilevile wako Kisasa, mtaa wa nyumba 300. Central Apartment wana kila kitu cha kufanya wewe ujisikie vizuri pindi unapopata mapumziko. Karibu ujionee uzuri wa Central Apartment. 0716932166, 0762906204. Nikwambie mambo yote siku ingine ni Central Apartment.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Ummy Nderiananga amesema kuwa serikali itaendelea kuongeza fursa za ajira kwa vijana na kuweka mazingira wezeshi ili waweze kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Nderiananga ameyasema hayo wakati akihitimisha maadhimisho ya Siku ya Vijana Kimataifa jijini Dodoma na kuongeza kuwa vijana ni nguzo muhimu ya maendeleo ya taifa, hivyo serikali itaendelea kushirikiana nao ili kuweka mazingira rafiki ya kuwawezesha kujiajiri na kuajiriwa.
Ofisi ya Waziri Mkuu inabuni sasa kuja na wazo lingine La kuanzisha center itakuwa inaitwa Skills Development Center for Overseas Employment. Vijana wa Kitanzania wanataka kupata ajira nje ya nchi, tuwe na center tuweze kuwatrain waweze kushindana kimataifa, na ofisi yetu ya Waziri Mkuu imeanza kufanya hivyo. Tumetafuta fursa za ajira nchi za UAE, nchi za Mashariki ya Kati na kwingine, na tunaendelea kufanya hivyo. Lakini tulipokea maoni yenu wakati wa uandaaji wa Dira ya Taifa, lakini pia wakati wa uandaaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, vijana wakasema tuwe na kitu kama nchi zingine wanavyofanya. Kwa hiyo na sisi serikali tumepokea maoni ya vijana na tumeyafanyia kazi, na tutaanza na jambo hilo ili kuhakikisha kwamba mambo yenu ya vijana yanaenda vizuri.
Pia programu za uwezeshaji vijana kiuchumi kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana, mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri na mifuko mingine ya uwezeshaji wananchi kiuchumi.
Lakini serikali italeta ajira za vijana kwa miaka 5 ijayo, ajira milioni 8 zisizopungua milioni 8. Na tunaweka takwimu hizi kwa sababu nia na dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni thabiti na yuko tayari kutupeleka kwenye kupata ajira hizo, sio chini ya milioni 8. Lakini utekelezaji wa ilani ya uchaguzi iliyopita imeonyesha tulipata ajira milioni 8,084,000, na ilani ilituambia ni milioni 8 tu, lakini imefika na 84,000. Kwa hiyo nia tunayo, uwezo tunayo na nguvu tunayo ya kuwapa vijana wa Kitanzania ajira hizo ambazo tunasema.
Na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA leo Agosti 13, 2025 imetoa semina juu ya mabadiliko ya sheria ya kodi kwa mwaka wa fedha wa 2025 2026 kwa wafanyabiashara wa wilaya ya Igunga mkoani Tabora, yenye lengo la kuwapatia elimu ya kodi wafanyabiashara hao ili waweze kufanya biashara zao kwa mujibu wa matakwa ya sheria na kodi. Elimu hiyo imetolewa na afisa mkuu wa kodi wa TRA Bwana Hamadi Mteri akishirikiana na maafisa wengine alioambatana nao mkoani hapo. Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na huo ndio mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godwin Gaspar.
Biashara na uchumi.
Naam, asante Godliness Gaspar kwenye biashara na uchumi. Mtazamaji wa Sky TV kupitia ulimwengu wa habari, sasa tunaenda katika habari za kimataifa ambapo huko tunaenda kujiunga naye Pius Jayunga, na kubwa zaidi ni kuhusu Marekani aweka vikwazo kundi la Pareco FCC la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Habari za kimataifa.
Habari za kimataifa, tunaanza na taarifa ifuatayo. Marekani imeliwekea vikwazo kundi lenye silaha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaloshutumiwa kwa uchimbaji haramu wa madini. Washington imetangaza kuzuia mali za kundi linalofahamika kama Pareco FF, kikundi chenye silaha kinachopambana pia na M23 inayoungwa mkono na Rwanda. Aidha, Kampuni ya uchimbaji madini ya Kongo na makampuni mawili ya Hong Kong yamewekewa pia vikwazo kwa tuhuma za kununua madini kutoka kwa kundi hilo lenye silaha. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani, Tammy Bruce, amesema katika taarifa kuwa Marekani inatuma ujumbe ulio wazi kuwa hakuna kikundi chenye silaha au taasisi ya kibiashara isiyoweza kuwekewa vikwazo ikiwa vitachangia kuvuruga amani, utulivu na usalama nchini Kongo. Kundi la Pareco FF lina ushawishi mkubwa huko Rubaya, mashariki mwa DRC, kunakochimbwa kati ya asilimia 15 na 30 ya madini ya koltani kote duniani, ambayo ni muhimu katika utengenezaji wa vifaa vya kielektroniki kama vile kompyuta na simu za mkononi. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na mwenzake wa Marekani Marco Rubio wamefanya mazungumzo kabla ya mkutano wa Ijumaa kati ya marais Trump na Putin huko Alaska. Viongozi hao wawili kwa pamoja wameelezea matumaini yao kwamba walioyajadili yatafanikiwa bila hata kutoa maelezo zaidi. Aidha, mkutano kati ya rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin utafanyika siku ya Ijumaa katika mji wa Anchorage jimboni Alaska. Hayo yameelezwa na msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt, aliyeongeza kuwa Trump ataelekea huko Anchorage Ijumaa asubuhi. Leavitt amesema kufikia muda huu hakuna ratiba yoyote iliyotangazwa kwa kuwa hilo bado linajadiliwa na pande zote, lakini amethibitisha kuwa viongozi hao wawili wamepanga kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja kuhusu namna ya kuvimaliza vita vya Ukraine. Na hatimaye Israeli imefanya mashambulizi makubwa ya anga usiku wa kuamkia leo Jumatano katika eneo la mashariki mwa Gaza na kuua watu 11. Aidha, Wizara ya Afya imesema watu wengine watano wameripotiwa kufa huko Gaza kutokana na utapiamlo na hivyo kupelekea idadi ya waliokufa njaa hadi sasa kufikia watu 227. Wakati Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu akitetea hapo jana wazo lake la kuwahamisha Wapalestina kutoka ukanda wa Gaza, kiongozi wa Hamas Khalil al-Hayya amewasili mjini Cairo kwa mazungumzo ya kutafuta namna ya kufufua mpango wa amani unaoungwa mkono na Marekani unaohusisha usitishwaji mapigano kwa siku 60 na kuachiliwa kwa mateka. Haya ni baada ya duru ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya Israeli na Hamas kumalizika huko Qatar mwishoni mwa mwezi uliopita bila mafanikio yoyote. Na sasa Israeli imesema inatarajia kutanua operesheni zake za kijeshi ili kuudhibiti mji wa Gaza, hatua inayokosolewa vikali kimataifa. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Naam, asante Pius Jayunga katika habari za kimataifa. Mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari kupitia Sky TV, tunaenda katika mapumziko mafupi, tukirejea tuungana naye Lai Saidi katika michezo na burudani kujua nini kinachoendelea katika viwanja mbalimbali.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Hujambo na karibu mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari. Tuelekee viwanjani kwenda kufahamu yale ya kimichezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi, karibu. Tukianzia hapa nyumbani ambapo rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini TFF Wallace Karia leo ameweza kufunga kozi ambayo ni ilikuwa ya uongozi kwa wakurugenzi wa ufundi wa mashirika ya soka, ambapo amezungumza mambo mbalimbali kuhusiana na Tanzania kupewa matukio ya soka, huku akisema kuwa heshima ambayo tumepewa Tanzania ni heshima kubwa sana.
FIFA kwa kuweza kushirikiana na mimi kuiona Tanzania kwamba ni sehemu mwafaka ya kuweza kufanyia semina zao kama hizi. Hii ni semina ya ma technical director, hasa wengi wao wapya ambao wameajiriwa na mataifa mbalimbali, mashirikisho mbalimbali Afrika, lakini pia leo imeanza nyingine tena ya makatibu wakuu, ma general secretaries wako hapa. Hii ni heshima ambayo tunapewa Tanzania. Ujue kawaida wale watu, kuna methali ya Kiswahili inasema kwamba hatuheshimiani wenyewe. Hatuheshimiani wenyewe, lakini sisi duniani tunaheshimika, na ndio maana umeona ni jambo jema tena kuja hapa. Nadhani hili ni jambo wenyewe natakiwa mlitafsiri muone kwa nini wamekuja hapa. Ni Afrika nzima iko hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tunashukuru, lakini nishukuru tu kwamba tumeweka mazingira mazuri sisi kama shirikisho, lakini pia na wizara yetu ya michezo, kwa maana nikizungumza wizara ya michezo kwamba ni serikali. Sisi serikali yetu imekuwa inashirikiana na sisi na ni mfano mzuri katika Afrika kwamba serikali inashirikiana na federation. Lakini mjue kushirikiana ndio kuna kusababisha pia.
Kocha na mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania Serengeti Boys pamoja na klabu ya Simba Abdallah Kim Kibaden maarufu kama Mputa ameweza kuwaita Watanzania katika kuipa nguvu timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika kuelekea mchezo wake wa mwisho ambapo Stars watakipiga dhidi ya Jamhuri ya Kati, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi ya Agasti 16 mwaka huu katika dimba la Benjamin Mkapa. King Mputa ameweza kuzungumza na Watanzania.
Na kuwataka waweze kujitokeza kwa wingi ili kuipa nguvu timu hiyo ya taifa.
Kubwa ambalo nalowaomba Watanzania wenzangu, tuwazidi kuwasapoti vijana kwa ili mradi wafanye vizuri katika kumalizia haya mashindano. Mimi nasema kwamba kwa jinsi nilivyoiona timu ilivyo, kwanza uongozi wenyewe wa serikali, alafu kija kwenye hawa walimu wanafanya vizuri. Kwa hiyo tusiishie hapo, nasema tuzidi kuhamasisha, tusingoje kwenye pale wanapochezwa mpira mpaka goli liingie ndio watu washangilie. Tunataka watu washangilie tangu mwanzo, na imani kwamba hata kiingilio kitakuwa si kikubwa sana cha kuwazuia watu wasiingie mpirani. Ikiwezekana hata wakisaidiwa, kwa sababu tunataka kufika mahali tunapotaka, nafikiri itakuwa wametusaidia vizuri sana. Chani 2024 hili linakuja nyumbani.
Nacho kikosi cha wachezaji 24 cha klabu ya Yanga kimeweza kuondoka nchini leo kuelekea Kigali nchini Rwanda, ambapo siku ya Jumamosi kikosi hicho kitashuka dimbani kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Lion Sport kutoka nchini humo. Naye mchezaji wa zamani wa timu ya APR ya Rwanda lakini pia shabiki wa klabu ya Yanga anasema kuwa kwa sasa katika bara la Afrika Yanga ndiyo klabu yenye kikosi kizuri, na ameongeza pia kusema kuwa ubora wa timu ya Yanga unatokana na ubora wa viongozi wa timu hiyo.
Yanga ichezea nyumbani haifanyi vizuri mwaka jana kabisa, sikuwa ni ni problem gani? Lakini Yanga ya mwaka kikombe watabeba kabisa. Bana baba bingwa wa Afrika. Target yao ni kufika katika nani hatua ya makundi, lakini sio watafika katika hatua ya makundi na kikombe watabeba. Juu sioni timu ya kuwazibia. Sioni timu ya kuwazibia kabisa.
Hata Simba
tena, na huu mwaka Yanga itabeba tena kikombe, bingwa tena huu mwaka
wa Tanzania,
bingwa wa Tanzania tena NBC Premier League. Huu mwaka mimi nahakikisha Yanga bingwa tena. Kwa gisi quality ya wachezaji wa Yanga iko tofauti na quality ya zingine maekipe pale. Simba haina quality wa wachezaji kama ya Yanga ilisajili huu mwaka. Unaona Simba inakuwa na wale wachezaji 11 wa kuanza.
First 11.
First 11 eva ni bora, lakini wanakuja kukuomboa kule kufanya kipindi cha pili. Unatona hawana nguvu kama wale walianza mechi. Lakini Yanga ukileta hata mchezaji wa tatu.
Na tukielekea kimataifa ambapo mabingwa wa Ufaransa na washindi wa treble msimu uliopita klabu ya Paris Saint-Germain usiku huu watashuka dimbani katika mchezo wa UEFA Super Cup ambapo watacheza dhidi ya kikosi cha Tottenham Hotspur. Katika msimu wa 2024-25 Paris Saint-Germain ilivuna mafanikio makubwa kwa kutoa mataji manne makuu na hivyo kufanikisha treble ya kihistoria wakishinda kombe la Ligue 1, Coupe de France, Trophée des Champions pamoja na ligi ya mabingwa barani Ulaya. Tottenham ambao ni mabingwa wa UEFA Europa League kwa msimu wa 2024-25 wao waliwashinda Manchester United wakiwapiga bao 1-0 katika fainali ya kutoa taji lao la kwanza la Ulaya toka mwaka 1984. Usiku huu pale nchini Italia ndipo ambapo mchezo huu utaenda kupigwa majira ya saa 4 usiku. Na tuelekee katika burudani. Virginia Paul anakuja na taarifa hii.
Wewe kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa Sky International TV, I hope kwamba leo kwenye The Sound tuliweza kupita na kile ambacho kwa siku hii leo Lavalava ameweza kwenda zake BASATA ili kuweza kufanya ukaguzi wa nyimbo zake zote, na niliweza kukusanua hivyo, lakini pia nilikwambia kwamba kwenye ulimwengu wa habari, time fulani hivi ya habari za burudani, lazima nikudondeshee kwamba uko ilikuwa vipi. Sasa tuweze kumsikiliza yeye mwenyewe BASATA alienda kwa sababu gani. Lavalava huyu hapa.
Kama unavyojua BASATA ni kwa walezi wetu, na tukitaka kufanya kazi zetu, kabla ya kutoa kazi labda wazihakiki wajue ziko sawa, kama kuna sehemu yote ya kurekebisha au kama kushauriwa pia na vitu kama hizo. So tulizungumza na Dr. Mapana, nipata SMS yake akaniambia kabla ya kurelease track zangu, nyimbo zangu, tuje tufanye ukaguzi. Yes, ndio nimeitikia wito, nimekuja. Au kuwa wito kama ule wa majanga, yes.
Lakini pia ukiachia mbali mambo hayo, tunakumbuka kwamba kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba Lavalava kama akiwa anahitaji mkwanja wowote kwa sasa hivi ambapo hayupo WCB, kuna namna fulani hivi mshikaji anaweza kumsaidia. Sasa kupitia EP ya Time.
Taarifa yake Virginia Poa ya burudani inatufikisha tamati ya habari za michezo usiku huu pamoja na burudani. Kwake Mariango Mugeta aweze kutamatisha ulimwengu wa habari usiku huu, na mimi nikutakie usiku mwema.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Joseph katika sanduku kunani?
Katika sanduku la mtazamaji tunafungua katika nchi ya Zambia na Zimbabwe, katika maporomoko ya maji ya Victoria yanayojulikana kama moshi unaovuma ni moja ya maajabu makubwa ya asili duniani. Yanapatikana kwenye mto Zambezi katika mpaka wa nchi za Zambia na Zimbabwe. Maporomoko haya yamekuwa kivutio kikuu cha watalii, wanasayansi na wapiga picha kwa karne nyingi. Ingawa wenyeji wa eneo hili walikuwa wakiyajua maporomoko haya kwa karne nyingi, dunia ya magharibi ilipata kuyafahamu rasmi mwaka 1855 kupitia mpelelezi na mishonari wa Uskoti David Livingstone aliyapa jina Victoria kwa heshima ya Malkia Victoria wa Uingereza kwa kipindi hicho. Maporomoko haya yana urefu wa takriban mita 108 na upana wa karibu mita 1708 na kuyafanya kuwa miongoni mwa maporomoko makubwa zaidi duniani. Wakati wa msimu wa mvua miezi ya Machi na Aprili, zaidi ya lita milioni 500 za maji hutiririka kila dakika zikitoa sauti kali na kuunda ukungu unaoonekana umbali wa kilomita kadhaa. Kutokana na ukungu unaoenea angani, mara nyingi hutokea upinde wa mvua wa kudumu wakati wa mchana na wakati wa usiku chini ya mwanga wa mwezi hutokea upinde wa mvua wa usiku ambao ni nadra sana duniani. Eneo la maporomoko ya Victoria limepewa hadhi ya urithi wa dunia na UNESCO kutokana na uzuri wake wa kipekee na umuhimu wake wa kiikolojia. Pia ni sehemu muhimu kwa tamaduni za wenyeji ambazo huchukulia maporomoko haya kuwa na nguvu za kiroho. Kwa kifupi, maporomoko ya maji ya Victoria ni ishara ya nguvu na uzuri wa asili, yakitoa mchanganyiko wa mandhari ya kuvutia, historia ya kuvutia. Katika sanduku mtazamaji, mimi ni Mindi Joseph, nafika tamati.
Asante Mindi Joseph kutoka kwenye sanduku. Na sasa mtazamaji wa Sky TV, ni wakati mwingine wa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania, TMA.
Habari za wakati huu na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na tukianza na usiku wa leo, ni matarajio yetu kuwa maeneo yote ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ukavu kwa ujumla. Lakini hali ya ubaridi bado inaendelea kutarajiwa katika maeneo mengi, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Na mifumo ya upepo kwa siku ya kesho inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Rukwa Pamoja na ziwa Nyasa, na kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Tanganyika pamoja na ukanda wote wa pwani. Na hivyo hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Lakini pia kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Kagera, Mwanza pamoja na Mara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati maeneo ukanda wote wa pwani, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 22. Dodoma kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 15. Mwanza kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 18. Kilimanjaro kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 19. Mbeya kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 9. Morogoro kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 16. Arusha kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 13. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Beka William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.
Naam, utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania ndio unatufikisha tamati ya ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram pamoja na Facebook, andika Sky International TV. Kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya ulimwengu wa habari, mimi ni Malyango Mugeta. Endelea kutazama Sky TV.